Unajua watu wanashangaa kwa nini leo nimepiga madingolo.
Odiero anaziita aje? N'Golo Kante. Nataka kuingilia Gen Z hivi bana.
Majezi lazima niwaingilie.
Wakati wanasoma millennial ndio walimu wao.
Sisi tumetoka mbali na supernatural powers. Hebu ambie tulikuwa tunatekaje makwela. Class 8 wako na tudemu. Unashangaa wana wakati ya aje jo. So wanakuambia kuna aka ka insect kanaitwa dragonfly. Sasa hiyo ash yake unaweka kwa nini, kwa mafuta ya kujipaka.
Yako labda ilikuwa ina backfire sababu dawa haikuungwa vizuri.
Hakuna.
Kanavutia dem, kanamleta karibu. Hapo laichi kazi yake ni ukisalimia dem hivi basi.
Ni hivyo.
Kitu yoyote umesema tu ni
Unajua tulikuwa tumeamini hiyo kitu kabisa. Ule si wa kawaida. Ule shosho yake alimuonyesha dawa. Ana dawa ya wasichana. Ulimwona na Njoki juzi, ukamwona na Kot the other day. Akona dawa.
Ukapata Deepak sasa. Ukaichanganya na laichi yako na dragonfly. Yangu nilikuwa na ficha wapi? Mwisho wa begi. Madhe anaweza ona. Nita explain aje? Nimeanza kuwa mganga. Ile ndio ili crown it all. Unajua crocodile? Crocodile. The private part of a female one. We utaitoa wapi?
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast. My name is Akali the Great and my co-host Kabisa jo.
My name is Dan.
Unajua watu wanashangaa kwa nini leo nimepiga madingolo. Na si mambo yangu hii.
Odiero anaziita aje? N'Golo Kante.
Ati N'Golo Kante. Unajua wajui jo, mi kuna ile tulikuwa naambiwa nikioshagoa tukiamka macho ikiwa mbaya, sijui umenyima usima moto chakula.
Ile ni ile ya kuvimbia hapa.
Oh.
Ile na ile inakuwaga tu ni uchafu.
Okay.
Kinywele kimoja kikitoka, ukajikuna na kucha ni chafu, inafanya nini? Ina affect kesho imevimba hapa.
Oh, hiyo ndo wanasemanga tumenyima dogi chakula.
Sasa hapa Nairobi nani anaosima moto hapa Nairobi?
Mambo ni mingi bro. Huko home unajua hata msee kigenya bro. Hawasemangi tu jamani mwenda zake amefika siku zake. Lazima tusingizie mtu.
Inategemea mtu ameishia akiwa how old.
Lazima tuangushie mtu ngori.
Ameishia akiwa how old. Cause kama ni mtu ashafika ni kweli.
Oh.
Lakini kijana kama wewe hivi bana, na alafu tunaona maendeleo unaleta nyumbani. Hata kama ni pneumonia imekuchukua boss, hatuwezi kubali. Lazima somebody's hand is involved. Hiyo ni ukweli kabisa.
Kuna mtu anakutafuta kwa simu au sio? Unaishia? Oh. Yes. Na watu wanashangaa ni nini tunaongea off camera nini sijui hatu concentrate na set, lakini tuko na Bazenga hapa. Siku moja tutamuita, najua hawezi muona sasa hivi, but siku moja tutamuita awachapie. Ni jamaa moja mfani sana, si ndio?
Huyu sasa ndio Sifuna alimkopi. Hey, bana Sifuna mimi nakulemea.
Oh.
Ushasikia Sifuna, mimi ndio Sifuna. Ni huyu Sifuna alikopi. Huyu ukiangalia hata WhatsApp yake nini nini ni hashtag I am Benson.
Ni mbaya.
Na hajaweka leo. Aliweka 12 years ago.
Ala. Bana Sifuna alikukopi. Hiyo unafaa copyright hiyo. Unajua hiyo ni intellectual property yako jo. Sawa Dan. Unajua mimi naona ngati majenzi siku hizi wanajifanya ati vile nao wanajua kuteka makwela.
Akali wataka kuingilia Gen Z hivi bana.
Majenzi lazima niwaingilie. Unakumbuka majenzi wakisema sisi millennial ni clueless.
Na tulikubali kitu wanasahau wakati wanasoma millennial ndio walimu wao.
Taka tuambie majenzi wasituone hivi jo. Sisi tumetoka mbali na supernatural powers jo.
Authentic.
Authentic. Hebu ambie tulikuwa tunatekaje makwela.
Ni njia mingi bro. Njia mingi. Kulikuwa na hii story ya kitu inaitwa lichi.
Si dragonfly.
Akali. Dawa ziko nyingi.
Ama ni several.
Okay, wewe unajua tu dragonfly.
Nichapie ya dragonfly sasa.
Ya dragonfly. Mi hata sijui yoyote. Mi najua tu kuna dragonfly ni gani?
Hey. Dragonfly ni copyright ya helicopter.
Oh.
Eh.
Hii yenye tulikuwa tunaambiwa na wakubwa wetu. Unajua kitambo, unaona vijana wa class 8. Class 8 wako na tudemu.
Eh.
Unashangaa wana wakati ya aje jo. Unaona kijana ako form 1, form 2.
Sasa hiyo wewe uko class ngapi?
Ako na mrembo, mi hapo niko class 5.
Ehe.
Nashindwa kwani wanaingizwangu aje box.
Nataka kujua siri ni gani?
Jamaa nakwambia kumbe hujui. Hii kitu maneno iwezi. Maneno peke yake, maneno mzuri atunajua ushago ati umechoma mahindi choma unapelekea mreshi.
Hakuna mambo na maneno matamu, hakuna. Ndiye aingie box.
Unajua ushago tulikuwa tunarusha hadi githeri kwa mfuko. Tukiwa shule raimaje. Dem days. So unajituma jo.
Unarusha moja moja.
Kuna hii kitu ilikuwa inaitwa, sijui inaitwaje, unacheki ugali kibaki. Ama wacha nisitumie ugali. Kuna haka kaunga fulani hivi. Ni unga kabisa hii ya kupika sembe hii. Walikuwa wanatengeneza hivi kama two balls hivi alafu wanaweka kwa mafuta. Unatujua?
Very nice.
Sasa we kitu inakuchocha.
Zinaitwaje? Zinaitwaje?
Hata hii jina imepotea kwa kilia, inaitwa sijui ongebe, something of the same.
Unga na sukari, alafu you make them as round as balls, eh?
Yes.
As round as balls. Si ndio? Then you deep fry. Ehe. Hizo ndio wewe ulikuwa unaenda kuchachisha nayo.
Mimi nilikuwa nafikiria sasa nikiingia shule, unajua ukiwa na 10 bob wewe ni sonko, unaweza kula hizo vitu mpaka usahau. Hiyo kitu ilikuwa inatoka sijui ni sumuni moja ama ngapi.
Wakati wetu
Wakati wenyewe haikuwa.
haikuletwa shule.
Kwetu ilikuwa jo.
Si tulikuwa tunauziwa ndazi na mihogo ya kukaanga bro, imewekwa vidhari. Ile harufu kwanza imekukujia hivi wa.
Sasa unajua mimi nilikuwa najua ilikuwa top shot them days. Hiyo ndio ilikuwa ina hit G spot ya watu. Walikuwa wanapenda hiyo jo. As in nilikuwa na feel ukiwa na kitu kama 10 bob manze we ni panga. Ukinunulia demu wako kama tatu hivi.
Si ulikuwa unadhani 5 bob kona saba ya 1985 ya Daniel Toroitich arap Moi ulikuwa over everybody.
The legendary. Wewe ndio kusema.
Exactly.
So mimi nilikuwa nafikiria hiyo ukiwa nayo unaweza control mbaya bro.
Hauwezi.
Kumbe hakuna. Hao vijana wananiambia manze je, wewe bado ni mdogo hujui. Kuja tukuonyeshe. So wanakuambia kuna aka ka insect kanaitwa dragonfly. Akajua ati hiyo kabisa ukiwa nayo unakashika hivi, unaenda unakaua, unakachoma ama ukasiage. Sasa hiyo ash yake, hiyo ash unaweka kwa nini, kwa mafuta ya kujipaka, na tumkalie tuvalo ni twa 10 bob nini. Sasa unajificha natuo, utaki hata baadaye juu. Unajua hiyo ni kama una practice uchawi chini ya maji. Sasa nilikuwa naambiwa tukichanganya na mafuta
Hiyo si uchawi, hiyo ni culture in practice.
atukijipaka bro, ai hata uwasalimii, atukipita tu hivi.
We ulijaribu? We ulijaribu?
Hiyo kitu ni scam bro.
Hiyo kitu si scam.
Hiyo kitu ni scam.
Ah, Akali.
Hiyo kitu ni scam. Bana unasani una ni aje?
Scam haiwezi kuwa moja generation to generation.
Ni aje mrembo?
Hiyo kitu ni real.
Kwani pia nyinyi mlipitia hiyo?
Okay, nimejuaje hiyo story?
Kwani yenyu ilikuwaje hiyo lichi hiyo?
Sasa huu dragonfly huyu ndio ujue yako labda ilikuwa ina backfire sababu dawa haikuungwa vizuri.
Hakuna. Hakuna bro.
Leech. Unajua hiyo kitu inanyonya damu kushinda mosquito. That insect kakipiga hivi na ni ndefu kama earthworm, lazima umpige kofi ndiye atatoka. Unachukua leech unafunga, na unajua kuna karatasi nini, tulikuwa tunawafunga na matawi tu, afu unawindana ki giant dragonfly.
Yes. Hey, ikio.
Unawindana na ka giant, unawa roast, na sio kuroast kutupa ndani ya fire,
Mhm. Sitaisha ukitupana ni ambayo sitaisha.
fire chini afu kibati juu, so wanaungia dry heat, unaunguza vizuri kabisa to a point ukismash ni unga kabisa, black ash. Unachanganya pamoja the lychee and The dragonfly.
Eh.
Afu unakanda na mafuta.
Mm.
Do you see the chemistry here?
Oh, I see the kwa shida yangu sikuwa nachanganya.
And do you see the chemistry?
Nilikuwa natumia moja peke yake.
One chemistry ni kwamba
Mm.
hata leo kesho ukiwa ushago,
Mm.
wakati sana sana unaenda umetoa ng'ombe zako au mbuzi unawapeleka mtoni, ukiangalia nyuma lazima utaona ki dragonfly kiko nyuma yako hivi kinakuja.
Kinataka kuwanyonya damu.
Anyonyi, dragonfly anyonyi.
Mm.
Yeye tu sijui the relationship between yeye na our animal kama sisi.
Mm. Sasa hiyo behavior dragon ndio imebeba uchawi.
Laichi kina stick.
Mm.
Laichi akishapiga hivi kama stick up. You get it?
Hey,
So the chemistry ni kwamba dragonfly kanavutia dem, kanamleta karibu.
I know where you are heading.
Hapo laichi kazi yake ni ukisalimia dem hivi basi.
Ni hivyo.
Kitu yoyote umesema tu ni
Ni.
ukisema tu yeah, mpaka mwisho.
Hey. Mm. Unajua tulikuwa tumeamini hiyo kitu kabisa mpaka ulikuwa unasikia tukiona jamaa kuna mademu sana tunaanza unasikia fununu mpaka shule mzima nasema ule si wa kawaida. Ule shosho yake alimuonyesha dawa. Alafu what is this thing?
Dawa ni
What is this thing? Hiyo unasema hiyo. Iko kalichi na kaliji dragonfly. Alafu sijaielewa kwa nini hizi vitu ukitaka ikuwe more authentic unasema usemi ulionyeshwa na beshte yako, unasema shosho yangu.
Ehe. Sasa beshte yako ni authentic.
Shosho yako hawezi piga nje.
Shosh si mtu wa zamani, inamaanisha hii kitu ni generation to generation.
Sasa watu wakisikia ati shosho yake ndo alimpea dawa. Ai!
Hii dawa ni kweli.
Sasa unasikianga tu ma rumors. Dana anakuanga na dawa ya wasichana. Ulimwona na Njoki juzi. Ukamwona na Kot the other day. Ako na dawa. Kuna watu kabisa mpaka walikuwa wamegeuza hii kitu ni biashara bro. Watu walikuwa wanapiga biz manze. Jamaa anatafuta kale kavalon ka 10 bob. Unajua tule tuvalon tunanukia marashi sana. Na valon ni legendary.
Vaseline ndio legendary.
Oh, Vaseline. Kuna kavalo. Mimi najua kwa nini naita hii valon hivi. Ile ilikuwa ilitumika kufanya hizo rituals. Hizo ni rituals bro.
Sasa kama kuna kitu ingefanya ritual, kama kuna kitu ingefanya ritual,
Jamaa alikuwa anauza. Budo unasalimia msupa ingii box.
ni hii mafuta ilikuwa inaitwa Deepak.
Deepak, jo Deepak, Deepak.
Kile ndio kihatari.
Mm.
Harufu yake kwanza, na unajua watu wa kanisa fulani walikuwa wanaitumia. Sitaki kumention hapa.
Mm.
Kanisa ni God's house.
Actually Deepak walikuwa wanaitumia kwa maombi sana. Kanisa tu mingi tu zenye najua.
Hiyo ndio ya ritual.
Mm.
Ukapata Deepak sasa, ukaichanganya na laichi yako na dragonfly.
Mm. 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 Inakuwa na nguvu ya giza na nguvu ya kimbingu. Yaani giza na mwangaza zote.
Bro, hapo dema banduki
So inaweza operate kidemonically tena kimuujiza kisagodi.
yangu nilikuwa na ficha wapi? Kule napekua nguo, napekua nguo, unaona kona hapa, hii kona hapa tena hivyo, mwisho wa begi.
Taka mwisho ya begi. Ndio usijulikane.
Madhe anaweza ona.
Akuuliza hizi ni nini?
Nita explain aje? Nimeanza kuwa mganga.
Na zilikusaidia.
Sijui.
Hujui aje ama
Kuna dawa nyingine ya tatu, authentic.
Mm. Mm.
Umewahi sikia?
Mm.
Ile ndio ili crown it all. Ambaye sasa hapo ikifika you give up, unasema basi hiyo ina wenyewe. Unajua crocodile?
Mm.
Mamba.
Ah,
Mamba.
alligator.
Crocodile.
Eh.
The private part of a female one. We utaitoa wapi?
Wanakwambia hiyo ndio origi. Hiyo ndio legit, haiwezi piga nje.
Ati hiyo ndio inakaushwa.
At the private part of a crocodile.
A female one.
Hiyo ni sasa hizi zingine zikisha backfire.
Aha!
Mm.
Dawa ziko kitengo tofauti tofauti.
Sasa utaitoa wapi bro?
Sasa si ndio swali nimekuuliza, utaitoa wapi? Sasa inamaanisha in short unaambiwa hizi zote ni story.
Kitu wanajaribu kukuambia ni kwamba hizi vitu zote ni story.
Hii ni jaba hii.
Crocodile wanauliwa ngapi in a month in a lake? Hata mwaka inaweza isha moja hajauliwa.
Dan, do you know these things have advanced even to higher level, even in adulthood? Kuna watu wanauzia wengine uoga kabisa. Kuna biashara inaendelea ujui dad. Kuna beshte yangu aliniambia.
Kama ni hizo dawa tutatengeneza,
Eti, tuingie busy.
Tunataka pesa.
Kuna beshte yangu aliniambia bro, washailipisha, ashaidanganya madha fulani. Simtaji jina. Ati kuna mganga. Unajua sasa waitwangi waganga, wanaitwanga kuna daktari wa biashara. Jamaa
Mtaalamu. Kuna mtaalamu wa biashara.
mtaalamu wa biashara. Ati ule mtaalamu ukimpelekea 50,000 mambo yako inaingiana bro. Madhe akakubali bro, akauziwa jivu. Jivu bro, jivu hii unapika na kuni inabaki, unapewa.
Biashara ikanawiri.
Ilinawiri. Sijui kama ni connect result ama nini. Sijui, sasa inawiri si nawiri. Wao wataka kujua bro.
Na ujue
So hiyo kitu ijaanza saa hii, kumbe inaanzia kule.
Akali. Juzi tumeongea na wewe hapa. Africans, we had our way of doing our things. Sawa sawa. Leo tu hapa Benson, I am Benson, ametupatia madawa ambaye ni vitu zinamea tu kwenye fence, si ndio? Hakuna mzungu ameaitumia hizo vitu. Ni sisi. Kwa hiyo hii unasema hii dawa ya biashara ni real.
Ya jivu.
Ni real.
Jivu gani?
Huyo mama ndiye hakuiweka vile daktari mtaalamu alimwambia.
Hakufuata maagizo.
Exactly.
But the African things are authentic and organic.
Yaani ukaambiwa uamke na mguu ya left. Jaribu uamke na ya right. Ime backfire na biashara inaanguka. You get it?
Talking about authenticity in Africanicity. Bro, huyo na wale watu huitwa na Mungu. Wacha hawa saa hii wanasema ati alikuwa amelala akaota. Unajua wale malejo mare huko wa home wale. Yaani jamaa aliitwa na Mungu kabisa, akienda mtoni kuchunga ng'ombe. Akaambiwa Omondi, Omondi, Omondi. You are standing on holy ground.
Hiyo ni Old Testament.
Hiyo ni Old Testament.
Unajua
I've heard those things. Na wanaombea wase na wanapona bro. On a serious note.
in the Old Testament, Akali.
Hapa Nairobi unaitwa wapi kwa club?
In the Old Testament Mungu alikuwaga anashuka.
Ananena na watu wake. Sasa kuna mabroka bro. Wana ni kama huwezi reach God without them.
Ndani ya Bible umewahi sikia the land of Paniel?
The land of Pali.
Hapa Israel.
Sagodi alishuka.
Na si alikutana na Jacob?
Ana kwa ana.
Jacob alisemaje?
Aliliaje?
Sikuachi mpaka unibariki.
Unibariki. Alipigana na Saja huo.
War, wrestling.
Mwambie lazima unibless.
Yes. So
Hii kitu ati when I was praying, I heard the Lord talk to me. Ati huyo mama ako kwa kona nasikia Roho Mungu akiniambia sijui nini nini. You hear those kind of shenanigans and hula bali.
hizo ni business.
Hizo ni biashara bro.
Hizo Akali saa hizi watu wanafanya bana, tuondokeni kanisa turudi tu
Kwani no, Gen Z wanasema, Gen Z wanasemaje?
njia yetu ya Kiafrika.
We left church but we did not leave God. Do you know how strong is that statement? That's a very heavy statement, bro. One is a wake-up call to the church. Watu wanajaribu kuwa enlightened that God's original idea is not through a man.
Exactly.
God wants to have an intimacy, a personal intimacy with each and every one of us. Si ati kitu ikifanyika, mtoto akigonjeka, shatoa simu, shapigia pastor. Pastor, tumeamka tu mtoto jua joto ikiwa juu.
Tuma sadaka.
Pastor akigonjeka anaendanga wapi?
India.
Kwa nini? Anatuona sisi ni mafala. Hadi nyinyi ndio mnachanga hiyo doa ende India.
Ya kwenda India.
Una get?
We mtoto wako anaombewa over the phone na unalipa pia sadaka hapo hapo, eh? Sawa, no problem.
Tumetoka mbali na hii story.
Na tunaenda mbali. Akali, the main thing ni kukubali God.
Kukubali God jo.
Whichever way you want to connect with God is upon you. Because watu wetu walikuwa wanafanya rituals ambaye saa hizi utaambiwa ni uchawi. You get it? But si walikuwa wanafaulu.
Ehe, kama gani example tuambie wajue. Kuna ingine uliniambia ya mvua. Kama mvua inyeshi, wazee wanagadha.
Watu wa zamani hawakuwa wamesoma. But watu walikuwa wanaelewa vitu kushinda sisi.
Walikuwa spiritual bro. Sasa sisi tuna move physically na body.
Wanajua season kabisa ya kwamba kwa mfano mwezi wa 8 na 9 hakuna mvua. But mwezi wa 10 kuanzia tarehe, hawasemagi the correct date, but wanakuambia kuanzia hapo tarehe 10 mpaka tarehe 20 tunafaa kuwa na mvua. Ikipita wanaiangalia, 10 pia imepita, tuangalie 11. 11 inazidi kuendelea, wanyama wanakufa because there is drought. Kuna hii foot and mouth disease inaua wanyama.
Newcastle. Ya kuku.
You cannot till land because already land is dry, hakuna mvua. Hawa watu walikuwa wanafanya nini? I witnessed. Sawa.
Juogi.
Ile angolo tu ya black na hii kitu ndio sina. I witnessed this. Sawa. Wazee. Akali sahi hakuna wazee.
Wazee waliisha ama nini? Ama ni wazee wa sahii wanajifanya .com wataka kuzeeka.
Watu hawajifanyi because nikiongea mzee Oburu ndio kijana ya hao wazee.
So wazee they are long gone.
Walienda.
Wakina Jaramogi Oginga Odinga.
Yes, sasa hiyo rika ya Jaramogi Moody ya worry right now.
Yes.
Au ndio wazee mimi naongea. I think maybe Noah Katana Ngala, those kind of age sasa. Wanavaa regalia. Hao watu wana send the signal. Na signal yetu Africans ilikuwa either drum beating, horn blowing ama fire lighting. So what do they do? Watapuliza the horn.
They blow the ones.
Wakipuliza the horn, wanajua kuna message to be passed. And this message to be passed, tunaenda chini ya mti fulani. Kama tu I told you about the Oseno that turned to be Maseno.
Yes.
So kwetu in our sub-location kulikuwa na one big tree. Hiyo mti inaitwaje in English?
Mlikuwa na mugumo yenyu ya huko.
That tree is in the Bible. Old Testament iko.
The oak tree ama the what?
The vine, eh?
The vine.
Yes. Bongo.
Bongo. Hiyo ni fig.
Ni fig.
Ni fig tree.
Ehe. That is the tree that rituals used to happen underneath. So wanaenda kuku, mbuzi, ng'ombe wamefungiwa bell and all those things. It is a celebration. Watu wanaondoka very early in the morning, wanaenda kule. It is a prayer. Kuku wanachinjwa, mbuzi, people are praying. Na wanaban. Wanaweka kabisa kuku, wanaunguza ndani ya moto.
Ikiwa na manyoya yake.
Meat from goat, meat from sheep.
Young goat.
And they pray. Wanaomba kabisa.
Ile maombi si uomba tu hii.
Smoke.
Inaenda kwa saa ja.
Ushaona ile kitu simama ndani ya lake?
Ile
Cyclonic wind inasimamaga ndani ya lake. Juzi tu, I think a month ago ili happen Lake Victoria, eh?
inafanyikanga frequently.
That is how the smoke shoots as they pray. Na hapo hakuna wamama ama watoto, ni wazee.
Wazee wenye tajriba.
Yes. Na kuna traditional brews. Wanakunywa, wanaweka orengo, the whiskey inside, wanarusha as they pray, as they pray.
Wanapiga ajabu.
Yes.
Joy.
Ajawa and the gweyo is not about
Music.
demons. It is about awakening the spirit.
Demon. The juogi.
Yes.
Yes.
So they do all this and they pray. Na kuambia kali saa 9 ndio hii imeshuka.
You witnessed.
I witnessed. Inashuka. Na inashuka heavy.
Mi siwezi kuchocha, sijawahi witness.
Inashuka heavy mpaka hata ng'ombe wanaweza potea. Inashuka ya ukweli. Na that continues like that. Mpaka watu walime, wapande, then itakata alafu inarudi tena. Saizi vitu kaa hizo zinafanyika.
Bro, I have always opined to the fact that Africans knew God before the colonizers. Wale walimabroka walikuja kutucontrol wale. Turushia Biblia hapa alafu wanaenda na magold na madiatomite zetu.
Unaita wazungu brokers.
Waishie.
Mzungu, hujaona watoto TikTok wanaulizwa when you grow up what do you want to be?
Ati shindwe pepo chafu.
Mzungu.
I think that there should be re-education of the African people.
Ni vile watu wanasema, ni vile watu wanasema.
We have lost our way, bro. People have written our history. We should rewrite our own history.
We ulisikia ati hii national anthem yetu hii ya Kenya imechukuliwa na watu fulani Amerika na wakaiweka YouTube.
Wanafanya nini? Wanafanya nini and the national anthem yetu?
Sababu sisi tunaimbaga tu Mungu nguvu yetu na hatujai i own kama Kenyan thing. Wale wakaichukua wakai own. O God of all creation.
But there is nowhere where it is written that Mjaluo, Mkikuyu ama Mluya ashaiabudu a piece of wood. Hakuna.
Ah, hatujawahi.
Mulungu, Nyasaye, Were,
Were. Obongo Nyakalaga.
Gaivafa. Hakuna siku hata moja tushaiabudu something physical yenye mtu anaangalia hivi. So sisi ndo tuna worship the original God. Hao wengine walikuja tu kudandia.
Kweli. Kweli sisi tunaabudu Mungu wa ukweli.
Tunaamini God is a supreme being somewhere watching over us.
Yes. Kweli.
Hawa shughuli yao hii
Ni para.
atitoa ubarikiwe. And this thing has made people lazy, and that's why many church goers are poor. Forgive me.
And many church owners are filthy rich.
Many church owner. Bwana, church is a billion dollar business. A billion dollar.
Nataka niambie president kitu.
Ongelesha president.
President ni mtu wa church.
Yes.
But hawa watu wanatumia watu vibaya. Nataka president aite mtu yeyote ana church, especially foreigners, akae nao chini. These people, unasikia in a day offering inaweza kuwa 4 million.
Bwana, inakujua na G4S, bro.
President, hii pesa, hii pesa, hii pesa tunaifanyaje?
Church, isn't that a business, bro? Mbona isibaki church ishughulikie wale watu wajane na watoto wana school fees walipiwe? Kwani what is the essence of having?
Watu bwana, hii pesa tuiangalie vile tunaweza kuwa tunasaidia nayo development.
Oh, ya kanisa hii.
Mtu anatoka Ghana, mtu anatoka Ghana,
Tutengeneze hospitali nazo. Badala watu waombewe, watibiwe, bro.
mtu anatoka Ghana anakuja hapa, watu wetu wanatoa sadaka 4 million, anaenda nayo kwao kufanya maendeleo Ghana.
Bwana, hii Winners Chapel, wacha nisiende sana.
Mtu anatoka Cameroon anakuja hapa
Anatuuzia uoga.
anafungua church. Ushaona hizi church mpaka watu wananyolewa kanisani? Ushaona mpaka wamama wananyonywa?
Ati anaombewa nyonyo. Mwingine niliona amewekelea mguu Kwa nini?
Ananyolewa.
Kwa tumbo bana. Tumbo ya a pregnant woman, pastor ameweka mguu kwa ati na mguu.
Anabariki mtoto.
Some people are even kissing pastor's feet to get blessings, bro.
Hiyo ni slavery. Hiyo ni slavery.
Bwana mi Dan, kama kweli mtu akitoa anabarikiwa, mimi naweza kuwa nimebarikiwa sana. But story for another day. Kuna kitu sijatoa, bro.
Kwa hiyo sadaka iendagi kwa Mungu?
Mimi nimetoa hadi mbuzi bwana, you are joking.
Au kuona mbuzi yako kanapepea
Bro, acha nikwambie kitu. We need to go back to our roots. Sikia like Dube Akimba, we need to go back to our roots, back to my roots.
back.
That's where we should go back.
True.
Crown this episode.
True that.
True that. All and Father. Crown the thing.
Kila mtu aombe Mungu wake kwa njia yake.
Alhamdulillah. Jeshi ni ya Allah siku zote. Awo.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.